Un signe à produire, plus qu'un livre à apprendre, une doctrine à défendre. Kwa ajili ya neno. Il y a un message à croire et un signe à produire, plus qu'un livre à apprendre, une doctrine à défendre. Prêchez-les, prêchez-les, croyez-les, croyez-les. Le message de ce jour, prêchez-la, prêchez-la, croyez-la. La parole est révélée. Oh, prêchez-les, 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 croyez-les, croyez-les, le message de ce jour, prêchez-la, oh, croyez-la. La parole est révélée. Oh, Jésus-Christ est le même, hier, aujourd'hui et demain. Et oh, suivons les voies des apôtres, oh, ceux qui nous ont précédés, prêchez-les, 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 croyez-les. Oh, le message de ce jour, alléluia, prêchez, oh, prêchez-la, croyez-la, croyez-la. La parole est révélée. Et oh, vous ministres de cet âge, et oh, prêchez tout le messager. Et oh, il n'y a qu'une seule source, puis existe notre boussole. Oh, prêchez, prêchez-le, croyez, et croyez-le, le message de ce jour. Oh, alléluia, prêchez-la, prêchez-la, croyez-la, croyez-la. La parole est iyo, prêchez-le, prêchez-le, et prêchez-le, croyez, et croyez-le. Le message de ce iyo, prêchez-le, prêchez-la, croyez, et croyez-la. La parole est révélée. Tusimame tusome neno la Mungu. Samahani. Afungua kitabu cha Ufunuo.
Kitabu cha Ufunuo hapa. Tunasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 6 hadi 12 kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawataona raha, wala hawana raha mchana wala usiku, au wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake. Na kila ipokeaye chapa ya jina lake, na kila apokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu au wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Amen. Tunakwenda kuomba. Baba Mtakatifu, tunashukuru tena kutuamsha asubuhi ya leo, kutupa nafasi tena mbele zako, kuwa mbele ya mfalme wa wafalme, wewe Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu imekupendeza tena asubuhi ya leo tukapata hii nafasi kwa ajili ya kuja Baba kusherekea na kuleta sifa Baba, kuona siku ambayo ulikwenda kufufuka katika wafu. Mathayo 27 inatuambia kwamba Yesu ulifufuka na miili ya watakatifu ikaonekana Yerusalemu. Siku yako Baba ilikuwa siku ya kipekee, maana ulimwengu ulikuwa umevunjika moyo. Wanafunzi kila mmoja alirudi kwenye makazi yake. Espoir, matumaini yote ilikuwa imeisha. Lakini Yesu Baba, wewe ukaonyesha kwamba wewe ndiye puissant conquérant, mshindi mkuu, pambanaji mkuu kuliko wote. Baba, ukaonyesha ushindi wako. Branham akatuambia Yesu, bila kufufuka kwako Bwana, Ukristo wetu usingekuwa na maana. Tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo Bwana. Sisi hatukusanyiki kama madhehebu Baba, tunakusanyika kwa ufunuo Bwana. Tusaidie sasa muda mfupi ambao utakuwa pamoja na sisi Baba, ukaweze kunena nasi Bwana. Hata maneno mawili yatukitoka kinywani mwako Bwana yatakuwa ni uzima kwetu. Bariki usomi wa neno katika jina Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen. Wasalimia asubuhi ya leo na kuwakaribisha katika jina Yesu Kristo. Nashukuru Yesu tena ametupa nafasi, ametuamsha kwa neema yake, jalishi madhaifu ya miili, lakini maandiko inasema tumshukuru kwa kila jambo, maana hakuna jambo linalopata mwanadamu bila yeye kujua. Yote iko sous contrôle yake, chini ya ulinzi wake, na ndio maana Sisi hatuwezi tetemeka kwa sababu tukio fulani limetokea hivi ama kitu fulani kimefanyika hivi. Sisi tunaangalia ahadi ya wakati wetu na tunashikilia hapo. Bwana tusaidie sana. Sisi tunaangalia neno na tunasonga mbele. Hakuna wa kutuzubaisha, hakuna wa kudistraire kwamba tuwe distrait kwa sababu ya magonjwa na nini. Hapana, sisi tunasonga mbele kwa neema ya Mungu. Pale ambapo Mungu anatuambia tuweke mguu, tunaweka. Pale ambapo anatuambia tusimame, tunasimama. Sasa tunaendelea na ujumbe wetu wafanyakazi wa Bwana ambao tulikwenda kuona kupitia ujumbe wa nabii wa Biblia Mathayo sura ya 20, ambako tunaendelea kwa neema ya Mungu kidogo kidogo kuzungumzia hayo. Na hapa tena tumekwenda kusikia habari za zile roho tatu chafu za vyura ambazo nabii alituambia kwamba ni fundisho la Wakatolika za miungu watatu, fundisho la Utatu Mtakatifu. Bwana tusaidie sana. Nabii alituambia hivyo kwa jumbe mbalimbali, yako mengi, lakini sisi tunafupisha fupisha kwa sababu ya kuweza kufikia vingine. Sasa tukaona kwamba fundisho hiyo, ama ngoja nisome tu, nabii alituambia kwamba ilitoka huko Rumi, ndo kulitoka pale ambapo tulisoma jana kwenye Mungu wa wakati huu muovu. Moja kwa moja tunaingia kwenye ujumbe wa nabii. Yeye anamwambia bibi harusi wa pili, shetani huyo anamwambia bibi harusi wa pili kama jinsi alivyodanganya bibi harusi wa Adamu wa kwanza kule Edeni. Mungu wa wakati huu muovu 102 ya tarehe 1 mwezi wa 8 65 asubuhi. Yeye anamwambia bibi harusi wa pili ama bibi harusi wa Adamu wa pili, vile vile alivyomwambia yule wa kwanza, kitu kama naam, kuponya kiungu, hakuna kitu kama hicho. Shetani ndo anajaribu kuambia watu leo, kuwadanganya kwamba hata kama ukiumwa, ona jinsi unaumwa pale kote, miaka yote haujawahi kupona, wewe ni kila siku magonjwa na magonjwa. Unaona Mungu yuko hivyo, unasikia vizuri? Anakujaga hivyo shetani, anakuja kusema ndani ya watu mawazo, kama sie tuko na Mungu kabisa, mbona hivi magonjwa haiishi? Hapana, usioji. Ndo Eva alianza hivyo mshamba la Eden hadi akafikia kuanguka. Ile kuojioji neno hilo utasababisha siku moja unajikuta unaenda kubafumu. Tunasikia vizuri? Hawakuagi wanaoji neno, ila wanakuaga wanatafakari neno, medite. Huko tofauti kati ya kuoji na kumedite. Tunasikia vizuri? Mtu anakuaga ana medite, anatafakari neno, sio kuoji neno. Kitu kama kuponya kiungo, hakuna kitu kama hicho. Tunaweza kuthibitisha jambo hilo, hakuna kisa kilichowahi kuthibitishwa. Unaona jinsi shetani anavyosema. Na ubatizo huu katika jina la Yesu sasa hivi utambui ya kwamba mimi ndimi mamlaka ya kanisa. Yeye anasema tumemaliza jambo hilo huko Nikea, Rumi, wakati zile roho tatu chafu zilipotoka kwenye yule joka, manabii wa uongo na kadhalika. Tunaamini kuna utatu wa miungu. Lo, jamani, huo ni upagani kweli kweli. Utatu wa miungu, nabii anasema ni upagani. Hakuna Mungu mmoja na nafsi tatu. Ni mafundisho ya kipagani, mafundisho ya shetani, si kweli ya neno la Mungu. Tunasikia vizuri? Ndio nabii alikwenda kutuambia hivyo kwamba hizi roho tatu mfano wa vyura roho chafu, roho tatu chafu mfano wa vyura ni mafundisho ya Wakatolika ambayo walikwenda kuiweka wapi? Kule Nikea mwaka wa 325 kule Rumi, Itali. Ndio kwenye walinogire wakaviweka hivi wakaviingiza kwenye ulimwengu wa kidini. Na ndio maana leo yeyote ambaye anabatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu anabatizwa chini ya majina ya kipepo. Tunasikia vizuri? Kwa sababu kule Rumi Ndio kitu ambacho walikwenda kukifanya, wakafikiana kuwa naingiza hivyo kufundisha hayo yote, kwa sababu katika Biblia andiko kama hiyo inayoruhusu watu wabatizwe katika jina la Yesu Kristo, la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu alipo. Hakuna hata umoja ambaye alibatizwa katika hayo majina. Pia tumetoka kusoma hapa habari za Ufunuo 14, hawa malaika watatu ambao walikuwa na injili ya mbinguni ama injili ya milele ambayo walikwenda ulimwenguni wakaweza kutangaza injili kwa viumbe vyote. Nabii alituambia hivyo, tena tulikwenda kuiona kwenye siku za nyuma, siku ambazo zilipita hapa, siku za nyuma. Nabii alituambia hapo, akatuambia ni wale wajumbe tatu, Wesley, Luther pia na wakati huu ambao tunaishi eko wa Malaki 4 ndio ilikuwa inahusishwa na hiyo Ufunuo 14. Kwa kupata msingi hapa nabii hapa, ngoja tupasome kwa sababu ndo kwenye nabii alisema sauti isiyojulikana, sauti isiyojulikana ya tarehe 15, tarehe 15 mwezi wa 4, ilihubiriwa jioni. Mimi na kusoma 92 hapa, nafikiri tushapasoma, sio pageni. Branham hapa alisema 92 inasema sauti isiyojulikana. Sijali unaweza kupata pesa ngapi, ama ni majengo mangapi ungeweza kujenga, ama ungekuwa rais mara ngapi wa kampuni yoyote, inaanguka, inaporomoka. Wazo liko moyoni mwangu sasa juu ya ujumbe wa yule malaika watatu uliotolewa, Martin Luther, John Wesley na malaika anayefuata. Ujumbe wa malaika wa mwisho ulisema nini alipovuka wale malaika watatu? Babeli imeanguka, imeanguka, imekuwa maskani ya kila roho chafu. Hapo ndipo ilipo hasa. Ndo hapo ambapo tumesoma kwenye Ufunuo sura ya 14. Ilikuwa ni ujumbe ambao ilihusu hawa wajumbe watatu, Luther, Wesley na nani na ndugu William Marion Branham. Bwana tusaidie sana. Sisi hatutaingia huko sana tena kwa sababu tulishaviona jumbe nyingi zimethibitisha hivyo. Sisi tunaenda kwenye muhuri wa kwanza ambako hatujamalizia kusoma. Tusikie nabii anavyokwenda kutuambia muhuri wa kwanza. Muhuri wa kwanza. Aya ya 339. 339 inasema, ukisoma hapa kwenye Danieli 9:27, ngoja tupasome Danieli Yeremia, Ezekiel, Danieli 9:27. Kita tushagusia hapa hizi agano. 27 inasema hivi: naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Amen. Biblia. Haya yote ni mambo ambayo Gabrieli alikuwa anamwambia Danieli jinsi itakavyokuwa wakati wa mwisho. Sasa Branham anasema hivi, 339 anasema kwenye muhuri wa kwanza, kuna nini? Dhahabu yote imewekwa ghalani na Wayahudi wanashikilia zamana za bidhaa. Itakuwa Rumi, itakuwa ni Rumi. Sasa angalia, tunajua ni nani anayemiliki yale maghala makubwa, lakini Rumi ndiyo iliyo na sehemu kubwa zaidi ya wote ya utajiri wa ulimwengu. Nasikia vizuri? Dhahabu zote, hakuna kanisa duniani nzima ambayo ina utajiri kuliko Wakatolika. Na hizo ni sisteme au ni miundo ambayo yeye mwenyewe alikwenda kuitengeneza kwa ajili ya kupokonya watu hela, utajiri. Nabii anasema uliosalia ni wa Wayahudi. Sasa angalia jambo hili. Sasa hebu sikilizeni jambo hili, jinsi Roho Mtakatifu alivyoniletea jambo hili. Ndo hapa tulisoma kwenye Daniel 9. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi, atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Sasa angalia, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu. Mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hadi ukomo, na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Tazama, lo, yeye ni mtu mjanja vipi huyu hapa. Sasa tumepata picha yetu na tunajua ya kwamba yeye ni Rumi mwenye atavunja agano na Wayahudi. Ni nani? Ni Rumi Bakatolika. Yaani Papa atakwenda kufanya undugu, atafanya undugu ama urafiki na nani? Na Israeli. Sawa, tushaga viona. Hii agano ambayo inafanyika hapa hii ni ya uongo, inafanyika ili kwamba Rumi anyofoe utajiri wote ambao uko wapi? Israeli. Ndo lengo ya hii agano. Tuko pamoja? Na haya yote yanafanyika, yatafanyika katika lile juma la mwisho, nusu ya lile juma, ile miaka mitatu na nusu inayobaki, kwa sababu ile ya kwanza Masihi alienda kuimaliza. Yaani haya yote haya yatakwenda kufanyika, bibi harusi hayupo tena, aisha nyakuliwa. Lakini Roho Mtakatifu anaanza kutuambia, kutufunulia kabla ya mambo hayajatukia. Yaani tukishaanza kuona Papa wa Roma anaungana na Israeli, wanakuwa kitu kimoja. Tukishaanza kuyaona na macho ya kawaida, tujue hivyo kunyakuliwa tumekosa, tumebakia. Tunasikia vizuri? Kwa sababu leo hivi Papa haonekani akifanya hayo mambo. Mwenye anaonekana ni Marekani, ndo anasutenire, mwenye anasaidia Israeli.
Wakati Israeli ilikuwa inapambana na Irani hii miezi ya nyuma hapa, Marekani iliruhusu kuna mandege ya vita ambayo rais hapa aliruhusu kuyapeleka kule Israeli, isaidia Israeli pambane na Iran. Unasikia vizuri? Iran ni Waarabu ambao walitokana na uzao wa nani? Wa Ismaeli. Unasikia vizuri? Ndio kwenye walitokea wote watoto wa nani? Wajukuu wa nani? Wa Ibrahimu. Ni kweli? Israeli nao wajukuu wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa hiyo wote wanapigania nini? Maslahi ya nchi ya ardhi, kwa sababu zile ardhi zao ndo zina utajiri kuliko ardhi zingine zote hapa duniani. Sasa hivi Rumi inajificha, haionekani, haionyeshi makucha, inafanya kazi kama nabii wa uongo. Tunasikia vizuri? Sasa anahubiri hivi, ahubiri, anahubiri na anafundisha, lakini kuna wakati ataonekana mnyama mwenyewe mwenyewe. Sasa anatoa makucha. Sasa wakati atakapotoa makucha kuonyesha unyama wake, sasa kanisa litakuwa tayari limeondoka. Ndo pale atakuwa anafanya kitu sasa, mwenye anakataa anamaliza, mwenye anakataa venye anasema anamaliza. Makanisa yote, madhehebu yote italazimishwa kuingia kwenye umoja wa makanisa. Hivi kinga inafanyika polepole kwa siri, polepole, lakini kuko wakati itatangazwa rasmi na Waislamu wenye unajua. Tuwasikia vizuri? Wote wataunganishwa wawe kitu kimoja. Wiki za nyuma hapa alikuwa kwa Waislamu, alikuwa Uturuki, ye papa. Ile yote ni kwenda unatafuta nini? Urafiki, umoja, wafanye umoja. Ndo anaanza wale wakubwa kwanza, wale wasimamizi wa madini, wa mareligio, wa makanisa, wale wakubwa, maaskofu wakubwa, waanzilishi, anaongea nao kwa sababu akishashawishi wale wanapokuja kanisani itakuwa rahisi kuambia kwamba bwana, tunahitajika tuwe kitu kimoja, lakini kila mtu aabudu anavyotaka, lakini tuwe kimoja na wenzetu. Unasikia huo ujanja wa shetani vile ndio atakwenda kuwapata vile. Ye mnaruhusiwa kuabudu tu mfae mnavyotaka, lakini sie wote tuwe kitu kimoja, tuwe na ushirika wa kitu kimoja. Huo muungano huo ambao utafanyika, huo umoja ambao unafanyika ni wa uongo, ni wa maslahi. Ndio nabii anasema. Sawa? Nabii anasema hivi, tazama lo, yeye ni mtu mjanja vipi? Ni mjanja huyu hapa. Sasa tumepata picha yetu na tunajua ya kwamba yeye ni Rumi. Tunajua ya kwamba yeye ndiye mpanda farasi mweupe. Nani? Rumi huyo. Yeye ndo mpanda farasi mweupe, mwekundu, mweusi na wa kijifujifu. Ni yeye mwenyewe, lakini katika umbo tofauti tofauti. Anaposema mpanda farasi mweupe ni papa. Huyu papa anakufa, mwingine anaingia. Huyu anakufa, mwingine anaingia. Ni roho wa shetani ambaye iko incarne ndani yao. Branham ndo anavyosema. Leo ukitaka kujua shetani iko wapi, muangalie nani? Papa. Yeye ni shetani katika mwili. Branham ndo anasema. Sasa watu hawezi jua kwa sababu iko siri. Na ndio maana siku ile nilisemaga yeye akafanya ujanja ile sisa sansisi akuiweka yote kwa sababu wanaweza tambua. Akaweka mujina yake Vicarius, jinsi tulionaka. Vicarius. Fili sawa? Shetani unaona kisha anakuwa mjanja, lakini Biblia ilisema ni hesabu ya kibinadamu aliye na hekima. Sasa hawezi kuwa na karama ya hekima kama Mungu akufunulia neno la wakati wako. Ile karama ya hekima inakuja tu kupitia kwa nabii akufunua hizi siri. Unasikia vizuri? Sasa hii 666 ndio hii jina ambayo inakuaka kofia ya nani? Ya papa.
Mnyama mwenyewe mwenyewe. Nabii mwenyewe alishuhudia akaenda kuiona ile kofia ambayo wanavaaga, na inaandikwa vile vile, inaandikwa ili jina. Unasikia vizuri? Sasa shetani anageuza akaiweka munini mwerufi mujina, ili wewe usijue kama ni 666. Sawa? Kwa sababu nabii akasema hivi, yawezekana kunaweza kukawa jina lingine ambalo linaeneza hii 666, lakini haimaanishi hili jina, kwa sababu ile ambayo anaweka hapa liko na maana, ikimaanisha vicaire, vicaire de fils de Dieu. Sawa? Halifu wa mwana wa Mungu. Ina maana yeye ndo anachukua nafasi ya Mungu hapa duniani. Unasikia vizuri? Ndio maana Vicarius Filii Dei, Vicarius Filii Dei, alifa representa, mwakilishi wa mwana wa Mungu hapa duniani, yaani Mungu wa mbinguni, yeye Mungu wa hapa duniani, na ndio maana wanamwabudu. Ukienda kule Vatika kwa Papa, hawezi onana naye hivi, unasimama unapiga magoti. Unasikia vizuri? Branham aliendaka hapo, utasikia kama tutapaona hapo. Akaanza mlazimisha, alikatala. Branham alifika eko. Sawa? Ngoja tuwai. Nabii anasema hapa, tunajua ya kwamba alitoka akaenda kama fundisho. Ndo alianza hivyo, kama fundisho, mpanda farasi mweupe. Fundisho gani? La Unikolai. Ndipo basi Rumi ya kipagani ilikuwa ni nini? Ilibadilika ikawa Rumi ya Papa, kisha ikavikwa taji. Sasa ile Rumi ambayo ilikuwa dola zamani, si ndio kwenye Yesu alizaliwa? Yesu alizaliwa zaliwa wenye wanatawala ulimwengu kama hivi Marekani walikuwa ni Warumi. Baada ya kunyang'anya ule utawala kwa wanani, kwa Waamedi na Waajemi, ni wa huku huku wanani huku. Leo sasa hao Wamedi na Waperse wana huu majina huku kwa Arabu Arabu, kwa maeneo ya Matiriki huku. Wakanyang'anywa ule utawala, zile puissance kama hivi ilivyo Marekani leo. Sasa waliponyang'anywa Warumi kwenye mambo ya vita ya kuuana, vita hivi vya kawaida, waliponyang'anywa wao wakarekipere mulimwengu wa roho, wakapoteza puissance kwa hali ya kimwili, lakini wakapata puissance mulimwengu wa roho. Unasikia vizuri? Na ndio maana leo ulimwengu wa mwili mwenye iko puissance ni Marekani. Na ndio maana yeyote anakooa anapiga konzi, mwenye anakooa anapiga konzi, si yeye, ni Biblia ndio ilisema. Unasikia vizuri? Ufunuo 13 ndio kuko profesia ya Marekani. Usichezee. Naye ana uwezo wa kushusha moto kutoka mbinguni. Branham anasema haiko hii moto wa kawaida, ni hizi avyo, hizi ndege zao za vita, ikikuarishia bomu hivi ni majifu. Unasikia? Sasa Urumi ilipoteza ndio ile nabii anaita ya kipagani, ikapoteza kwa siasa ya kawaida, ikapata umaarufu ama wazifa ulimwengu wa roho. Na ndio maana katika ulimwengu wa roho wa kidini mwenye anasimamia madhehebu yote ulimwenguni mote ni Papa wa Roma, madhehebu yote. Nasikia vizuri? Hii fundisho kali ilisababishaka ndugu Branham kidogo bamfunge hii. Haiko ya mchezo. Tunasikia vizuri? Branham walitakaka kumfunga wakati alipohubiri haya maneno, alama ya mnyama. Mungu aliingilia kati. Sasa angalia, katika wakati wa mwisho, si katika siku za mwanzoni, wakati Kristo alipokuwa akihubiri. Unaona nabii anavyoanza sema ni wakati wa mwisho. Ina maana kwenye ile miaka 3.5 ya mwisho. Naichora tena hapa. Hii deshe yetu iko ya maana sana. Juma la 70. Ile juma la 70 ambayo ni juma moja.
Juma moja ambao sawasawa na miaka 7. Sasa nabii anasema hivi, maani miaka 3 hapa moja, miaka 3 na nusu hapa. Nabii anasema hii ilikuwa ya Yesu. Ngoja niweke msalaba kuonyesha huduma ya Yesu Kristo. Hapa tuna nyakati 7 za kanisa. Hapa baadaye tuna miaka mingine 3 na nusu ambayo ni Ufunuo 11 na kuendelea. Nasikia vizuri eh? Sasa hapa ndo kutakuwa hii agano ya Israeli na Rumi. Nabii anasema hii agano hii haikufanyika kwenye mwanzo wa huduma wa nani? Wa Kristo ambaye ni Masihi. Haikufanyika hapa. Hapa ni wakati iko mashariki kwa ajili ya Injili. Sawa? Sasa kupitia baada ya kumkataa, neema sasa ikajia wanani? Mataifa. Sisi yani ndo nabii anasema kwamba majuma 70 yalikuwa yanahusu tu Wayahudi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini sasa tunaenda kuona katikati kule kufa kwa Masihi kulikuwa na sababu. Sababu yake ilikuwa ni kwamba Kristo akikataliwa, sisi mataifa tukapate nini? Neema, ili Mungu asionekane kama ni mwenye kuwa injustice, ni mwenye ambaye hana haki, eti ana ubaguzi. Tunasikia vizuri? Na tena Mungu yeye anakamilika katika utatu. Sawa? Hapo wakati Kristo alipokuja, alikuja kutimiza huduma ya Masihi kwa kabila ngapi? Mbili. Kwa wanani? Kwa Wayahudi na Wasamaria. Sawa? Huduma ya Masihi. Ile huduma ya Masihi inakuwaga aje? Ile ya kupambanua, discernement de l'esprit, pambanuzi wa roho, ndo huduma. Ukisikia huduma ya Masihi ndo hii, na ndo yenye tena Mungu alikuja kuifanya kwa wakati wa mwisho kupitia huduma ya nani? Ya ndugu Branham. Ndio maana ndugu Branham alikuwa akisimama hapa kumibari, anapatia kanisa mgongo, anaanza discerner, anaanza pambanua watu kule, dada fulani ulitoka sehemu fulani, sawa sawa na Yesu alivyopambanua Wayahudi. Wayahudi alipambanua kwa nani? Kwa Nathanaeli. Nasikia wakati Nathanaeli alifika pale, Yesu akasema, muone Myahudi ambaye ndani yake hamna ila. Nathanaeli akasema ulijuaje? Akasema kabla Filipo hajafika kule, mimi nilikuona ulikuwa nyuma ya nyumba kule, kujardin yako kule, unafanya nini? Unaomba, ulikuwa chini ya mtu unaomba, sio kweli? Branham anasema Nathanaeli alikuta Yesu akiweka mistari ya maombi, alikuwa anaombea watu. Ndio ile nabii unakuta alikuwa anaweka watu kumistari. Nasikia vizuri? C'est la parole. Akampambanua. Kufika tena kwa Msamaria kwenye kisima cha Yakobo, akapambanua yule mama, yule kahaba, yule mama Msamaria wa Yohana sura ya 4. Akampambanua. Mungu katika plani yake akatimiza huduma ya nani? Ya Masihi. Sasa ilikuwa inabakia kwa kabila ingine moja ambao sasa ni nani? Mataifa, les nations, wapagani kwa maneno mengine. Sasa hii inakuja kutimizwa na Luka 17:30. Unasikia vizuri? Ehe. Ambayo ni nyakati saba za kanisa, surtout kwenye wakati wa mwisho ambapo Mungu anatumia nani? Ndugu Branham. Tuko pamoja. Sasa nabii anasema hivi, katika wakati wa mwisho, si katika siku za mwanzoni wakati Kristo alipokuwa akihubiri, lakini katika wakati wa mwisho, ile sehemu ya mwisho ya juma, ambapo ndiyo kwanza tuchukue yale majuma 70 ya Danieli.
Na Kristo ametabiri kwa miaka 3.5, na miaka 3.5 imekusudiwa bado, imekusudiwa bado. Ingine miaka 3 imekusudi hii hapa ambayo bado haijatimia, lakini hii ya Kristo imeshatimia kwa sababu ndo miaka ambayo alifanya huduma hapa duniani. Yaani Yesu katika mwili, sawa, aliishi hapa duniani miaka 35 na miezi 6. Miaka 33 samahani. Unasikia vizuri eh? Miaka 33 na miezi 6, si ndio nusu ya mwaka? Nabii alisema kalenda ya mzuri ni hii ya unabii ambayo ni ya dakika, ni ya siku 30 kwa mwezi. Unasikia vizuri? Na miaka 3 ni sawa, miaka 3.5 ni sawa sawa na siku ngapi? 1260. Si ndio hivyo? Ndio nabii anasema kwamba Kristo ametabiri kwa miaka 3.5. Hii hapa. Yote hii ni ile juma la 70, ile juma moja ambayo ilikuwa inabakia, kwa sababu majuma 70 kulikuwa kumeshapitika 69. 69 semaine. Kulikuwa kunabakia moja ambayo itakuja kutimizwa na huduma ya Masihi, kama Daniel alivyokuwa anaongea wakati alipokuwa anaambiliwa hayo maagizo na Gabriel. Sasa ile juma la mwisho ambayo ilikuwa inabakia kuhusu huduma ya Masihi, wakamuua katikati. Na ndio maana alipofikisha miaka 30 alienda jangwani kule je kurudia akafanya huduma ya uinjilisti ama huduma ya umasihi miaka 3.5. Ukijumuisha inakuwa miaka 30, na ndio maana unasikiaga wanasema l'homme de la 33, mtu ambaye aliishi miaka 33. Tunasikia vizuri? Nabii anasema hivi, na Kristo ametabiri kwa miaka 3.5, na miaka 3.5 imekusudiwa bado, ile ambayo inabakia pale, ile ya pili. Hiyo ni kweli, kusanyiko inasema amina. Usilale. Na mtawala huyu katika wakati huo atafanya agano thabiti na wale watu wa Danieli ambao ni Wayahudi. Mtawala nani? Rumi. Rumi ambaye anatawala kiroho, kwa sababu hapa anaongelea mambo ya kiroho. Rumi atafanya agano na watu wa Danieli ambao ni wanani? Wayahudi, Israeli, Wayahudi, the Juif. Atakwenda kufanya agano nao wapi? Hapa. Rumi na Juif watatafuta uhusiano. Hivi vyote tushaga viona watu wa hiyo. Nabii anasema hapo ndipo bibi harusi atakapotwaliwa. Sasa hataona jambo hilo. Nasikia vizuri? Hii ikifanyika hii, huu muungano wa Warumi na Wayahudi kuwa kitu kimoja, ndio ile ambayo nilisema mwanzoni. Tukiwa hapa hivi tunaishi hapa hivi, tukisikia kule papa ama tunasikia kwenye radio, kwenye matangazo, papa hivi leo walienda fanya makubaliano, Papa wa Rumi alienda kule, Papa Mtakatifu Benedict 14 ameenda kule kwa ajili ya kutaka agano, kufanya agano pamoja na Israeli kuwa kitu kimoja kama wanandugu hivi na vile, na agano hiyo iliwekwa sahihi. Msilale bwana. Nabii anasema hiyo ikifanyika hii tayari kusanyiko bibi harusi kanisa aliko hapa tena, sisi hatutaliona, na tukisikia hizo taarifa tumeshachelewa kunyakuliwa. Tunasikia vizuri? Branham anasema watu wataendelea kuhubiri na watu waishanyakuliwa. Na pia akatoa mfano, hebu piga hesabu hapa Marekani kuna kufa watu wangapi? Na unajua hesabu yao? Eh? Unasikia?
Ndivyo itakavyokuwa kunyakuliwa, watu watapotea hivyo. Kunyakuliwa ndivyo itakavyokuwa, kama jinsi watu wanavyokufa kio kawaida. Watu hawajui kama kuna kufa wangapi, hata hivyo. Na ndivyo itakavyokuwa kunyakuliwa kwa kanisa. Hapo ndipo bibi harusi atakapotwaliwa sasa, hataona jambo hilo, hii muungano hii, kwa sababu hapa papa atakuwa ishakuwa nani? Mnyama. Unasikia vizuri? Kuwa mnyama hapa deja, yaani hivi hapa kwa mataifa hapa ni mapigo, ni ziki, ziki kuu. Tuko pamoja? Bibi harusi akinyakuliwa hapo, wanaobaki wanateswa miaka 3.5 ya mateso, ndio watu watatafuta kufa, kifo kitakimbia. Na huku Rumi anafanya agano na nani? Na Wayahudi au watu wa nani? Wa Danieli, ambao nabii anasema pale ni Wayahudi, Israeli. Sasa ile muungano itakuwa ni wabongo. Nabii anaendelea, tazama katika nusu ya mwisho ya juma la Danieli, watu wao watafanya agano thabiti. Mtawala huyu atafanya agano na Rumi, atafanya agano nao bila shaka kwa ajili ya kupata mali. Unasikia? Hii muungano ni kwa sababu ya Rumi kupata nini? Mali, kubaiba pesa, utajiri, asema nabii. Tuko pamoja? Tazama katika nusu ya mwisho ya juma ya Danieli, hii hapa miaka 3.5 ambayo inabaki ya kwenda timiza lile juma la 70 au kutimiza ile wiki moja ambayo ni sawasawa na miaka 7. Algebra hii. Hii ndo matematiki ya message hii. Unasikia vizuri? Hii ndo fundisho zetu, ndo chakula chetu, ndo chakula cha bibi harusi, cha tai, ndo mzoga huu. Yaani hapa niko university nawafundisha, niko professor wa university. Mambo makubwa haya. Tazama katika nusu ya mwisho ya juma la Danieli, watu hao watafanya agano thabiti. Mtawala huyu atafanya agano na Rumi. Mtawala huyu, yaani Rumi na Wayahudi, ndio alitaka maanisha. Atafanya agano nao bila shaka kwa ajili ya kupata mali, kwa maana Mkatoliki na Myahudi ndio wanaoshikilia mali ya ulimwengu. Unasikia? Unasikia? Mkatoliki na nani? Na Myahudi ndio wanashikilia utajiri wa ulimwengu. Na ndio maana ukienda Vatican, zile nyumba ambazo ziko pale dhahabu, tajiri. Yaani ule watu utajiri ule unatokana na kupora na kuchukua chukua ujanja. Walienda Urusi wakapora wakabeba, Mexico wakabeba, sehemu nyingi. Panda farasi wa rangi nyeusi, kibaba cha ngano nusu rupia, siazuru mafuta wala divai. Ndo aliambiliwa yule mpanda farasi mweusi. Alikuwa na mizani mikononi, kibaba cha ngano nusu rupia. Acha we, ndo mambo hayo. Sikia, kwa maana Mkatoliki na Myahudi ndio wanaoshikilia mali ya ulimwengu. Nilikuwa huko Vatican. Nasikia alikuwa wapi? Kwenye Papa Nikalaka. Nimeona ile taji yenye sehemu tatu. Taji yenye sehemu, kofia ina pembe ngapi? Tatu. Ina maana.
Pembe tatu iko na maana yake. Mbili, tatu. Lakini shetani anakuaga na iga. Hii inafanana kama nini? Si piramide, eh? Unaona shetani anakuaga na iba huko. Ajabu. Shetani petit joueur kabisa. Niliona ile taji ya papa yenye sehemu tatu. Piramidi. Shetani yuko na piramide ya ndio hao Bafrima wanaenda kuitumikisha. Baadaye anasema hey, Branham anakuaga wa Freemason wanatumikisha mapiramidi au jui. Shetani ni anakuaga anaiga. Kudola moja hakuna piramide. Ushakaiona? Dola moja iko pale uangalie. Kuko piramide. Nilikuwa huko Vatican. Nimeona ile taji yenye sehemu tatu. Nilitarajiwa kufanya mazungumzo na Papa. Unasikia huko? Alikuwa anataka aongee na Papa, ndugu Branham. Mungu katika mwili anaongea na shetani katika mwili. Wanataka pambana. Sikia venye vilifanyika sasa. Unasikia? Nilitarajiwa kufanya mazungumzo na Papa. Baron von Blomberg aliniandalia jambo hilo siku ya Jumatano alasiri saa 9. Ilikuwa ni rendezvous, appointment. Yaani ndugu Branham kule Vatican wakati alipoenda alikuwa na appointment ya kuongea na Papa mercredi na saa 9. Mwenye alimpeleka kule alikuwa yu Baron von Blomberg. Aliniandalia jambo hilo siku ya Jumatano alasiri saa 9. Nao waliponipeleka kuingia kwa mfalme huyu, unasikia? Nabii anamuita nani? Mfalme. Tukumbuke mu Biblia wakati tulisoma jana hapa habari za ule mto ulipofunguliwa wa Frati, ukaruhusu mfalme ukaruhusu wanani wafalme wa mashariki waweze kupita. Tunasikia vizuri? Dada nitakuchapa kaa vizuri. Nao waliponipeleka kuingia kwa mfalme huyo, walikunjua miguu ya suruali yangu ndefu. Unasikia? Hilo ni sawa. Walikunjua, kukunja yani. Si ndio hivyo? Kukunjua ni kwa kufungua. Twende mwiyo sasa. Wa niangalie mkifaransa. Premier 344. Walikunjua suruali yangu, kasema hilo ni sawa, hakuna shida. Bwana, hiyo haina shida hii. Branham anamuita mfalme. Na anasema hilo ni sawa. Wakaniambia kamwe nisimpe kisogo, niondoke kwake nikitembea kinyume nyume. Hiyo ni sawa. Unasikia huko? Naona makondisho ambayo alikuwa anapewa eti kuelekea kwenye iko yeye, asimpe kisogo. Yaani anatembea anamuona hivi, wakati anarudia au anarudia hivi, yaani sanaenda hivi sasa, arudie iko na wanaangaliana, asimpe kisogo, yaani asitoke mwile nyumba ile kule kwenye kwa papa iko eti baisha salimiana kwa heri kwa heri, ndo aende hivi. Hapana, ili kuondoka kwake inabidi aondoke kinyume nyume, yaani anaenda kwenye mlango wa kutokea hivi, unasikia, na naenda anaangalia angalia papa, ndo kondisho za kule.
Wakaniambia kamwe nisimpe kisogo, niondoke kwake nikitembea kinyume nyume. Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa. Lakini nikasema itanipasa nifanye nini mbele ya jamaa huyu? Branham akauliza, kwa hiyo nikishafika mbele yake nifanyeje? Kuko makondisho. Wewe uone papa wewe, uko nani wewe? Sawa? Tuko pamoja. Ina maana yeyote ambaye anapenda mwenye anaweza kaa na appointment ya kuona papa, haya ndio anaenda kuyafanya. Asipoyafanya haya hataongea naye. Kasema, vema, wewe nenda tu uingie na upige goti moja kisha ubusu kidole chake. Unasikia huko eh? Sasa atakapoenda, wakati anaenda kumuona asimpe kisogo, akifika pale akunje goti hivi, akunje goti moja hivi, kisha achukue ile mkono wake ya kidole ambapo kuko pete yake afanye nini? Abusu. Shetani. Unasikia? Kisha ubusu kidole chake. Hivyo anapewa madirective hivi. Ili kama anataka kuonana na nani? Na papa. Nikasema, sahau, sahau. La Bwana, nikasema nitamuita mtu yeyote ndugu anayetaka kuwa ndugu. Nitamuita kasisi akitaka kupewa cheo hicho. Lakini kumwabudu mwanadamu, unasikia huko? Ile kumpigia magoti ile ni kumwabudu. Si ndio maana anaitwa Vicaire Fidei, Vicarius Filii Dei. Yaani representant wa nani? Wa Mungu hapa duniani. Ndio maana Wathesalonike wa pili naye ikasema siku ile haiji isipokuwa ukengeufu, akafunuliwa mwana wa kuasi anayeishi katika nyumba ya Mungu kana kwamba ni Mungu na kuabudiwa kama Mungu. Wathesalonike wa pili. Paulo aliwaambia watu, Roho Mtakatifu ndani ya Paulo alianza kutahadharisha watu, siku ile haiji. Ngoja nisome hapa Wathesalonike wa pili. Paulo alianza kuviona muda mrefu, muda mrefu. Inasema hivi, Wathesalonike wa pili sura ya pili inasema hivi: mtu awaye yote, sura ya 3 hapa, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, ni mtu mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni haya? Niliwaambieni hayo, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza katika ufunuo na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. No. Ujio wa Papa ndo hapa nabii alikataa hapa. Yaani lazima umpigie magoti, lakini kumwabudu mwanadamu, jambo hilo hufanywa kwa Yesu Kristo peke yake. Unaona? La Bwana, hakuna kubusu mkono wa mtu yeyote namna hiyo, la, kwa kweli. Kwa hiyo sikufanya hivyo. Nasikia vizuri? Na ndio maana unakuta huko hawa wa vijana wa siku hizi ambao wanatawaliwa na mashetani. Unaona wakati wa uchumba, ye mwanaume ndo anapigia mchumba wake magoti hivi, na anamvalisha pete na kubusu pete. Unaabudu mwanamke, shetani. Watu wanaigaiga, wanafanya vitu ambavyo hawavijui. Ni sawasawa vile unaenda kumwabudu Papa wa Roma. Unaona tu anachukua pete ya ndoa ya uchumba tu kwa kumvalisha mchumba wake pete hadi apige magoti, anapiga goti moja hivi. Unaabudu mwanamke, shetani wewe, mtoto wa kuzimu. Huko mtoto wa uharibifu, fils de la perdition. Branham anakataza kumwabudu mwanadamu, ni kinyume, na ndio maana wanaoabudu Branham ni watoto wa shetani. Lakini kumwabudu mwanadamu, jambo hilo hufanywa kwa Yesu Kristo peke yake, ndo anapaswa kuabudiwa. Unaona? La Bwana, hakuna kubusu mkono wa mtu yeyote namna hiyo. La, kwa kweli. Kwa hiyo sikufanya hivyo, lakini nilipata kuizuru Vatican nzima, lakini alienda kuiona yote. Mbona ungeliwaza kuinunua kwa dola bilioni na bilioni 100,000? Branham ndo anasema hata ungekuwa na hela za namna gani haziwezi kuenea kununua ile parcele ya Vatican, ule mji wa Vatican. Hata ungekuwa na mabilioni, ndo nabii anasema 100,000, hata ungekuwa na mabilioni ya 100,000 ya dola usinge nunua Vatican. Ungeliweza kuinunua kwa dola bilioni na bilioni 100,000. Vema, ungenini? Na hebu wazia tu utajiri wa ulimwengu. Biblia ilisema ulipatikana ndani yake. Lo, hebu wazia tu kuhusu sehemu zilizo maarufu zile bilioni mara. Kwa nini ukomunisti ulianza hapa katika Urusi? Ni jambo linalonichefua tumbo nikisikia wahubiri wengi wakipiga makelele kuhusu ukomunisti, nao hata wajui kile wanachokisemaga. Nao hata wajui kile wanachokisimanga. Hiyo ni kweli. Ukomunisti si kitu, ni chombo mkononi mwa Mungu kulipizia kisasi duniani kwa ajili ya damu ya watakatifu. Hiyo ni kweli. Branham anasema ukomunisti ambao ni wanani? Warusi, le communiste. Branham anataka kuambia wahubiri leo kwamba hawa Warusi ba Putin sio ndo unyama, hapana, lakini hawa watu wako mikononi mwa Mungu kwa ajili ya kutimiza profesi za Mungu, na ndio maana tayari hewani wameshaweka Sputnik, wana bomu ambao wanaiweka hewani, na ile ndio itaravaje ulimwengu. Watashusha bomu moja kwenye mji wa Vatican na yenyewe itakuwa majivu muda wa saa moja. Iko profesi. Na Yohana anasema ndipo nikaona ule mji umebomolewa, umekuwa ni majivu. Vatican. Sasa nabii anasema komunisti Warusi wao sio wapinga Kristo. Ni kundi ambalo linajiinua kule Urusi kwa ajili ya kuweza kutimiza mpango wa Mungu. Na ndio maana juzi juzi hapa tulisoma habari za Ahabu wakati alipokuwa wanapambana ile kipindi na Nabii Mikaya, Yeroboamu ambaye ndo alikuwa mtoto wa Ahabu. Kipindi kile roho wa uongo alitoka kwa Mungu kwenda kudanganya wale manabii 400. Branham asema kuna wakati Mungu anakuaga anatumikisha shetani kwa ajili ya kutimiza mpango wake. Na ndivyo ilivyo Urusi. Urusi iko mikononi mwa Mungu kwa ajili ya kutimiza nini? Maunabii. Na itatimiza kwa sababu Biblia ndo ilisema. Ukomunisti si kitu, ni chombo mkononi mwa Mungu kulipizia kisasi duniani. Watafanya revenge, kisasi kwa ajili ya damu ya watakatifu, wale wote ambao waliuawa na Warumi, wenye watarudisha kisasi ni Warusi. Wale wote wafia imani, wale ambao walitetea neno la Mungu lakini wakakufa kupitia Urumi. Nabii anasema kwamba Urusi itaamka kwa ajili ya kwenda kurevenge, kulipiza kisasi. Tunasikia vizuri? Nabii anasema hiyo ni kweli. Na baada ya kanisa kutwaliwa, Rumi na Wayahudi watawekeana agano. Tunasikia vizuri? Nabii anarudilia rudilia hapo. Kanisa ikinyakuliwa hapa, sawa? Ile miaka 3.5 ambayo inabaki ni ya Rumi na Wayahudi kufanya agano. Bibi harusi hataona hii agano. Na baada ya kanisa kutwaliwa, Rumi na Wayahudi, Branham iko clear, iko wazi. Rumi na Wayahudi watawekeana agano. Biblia ilisema watawekeana agano na wale watu watakatifu, wale watu watakatifu wa nani? Wayahudi. Na sasa angalia, watalifanya kwa sababu gani? Taifa hili watalifanya kwa sababu taifa hili litafilisika. Unasikia? Taifa hili litafilisika. Taifa gani? Sikia nabii. Taifa hili litafilisika na ulimwengu wote ambao hutumia dhahabu kama kiwango cha fedha unafilisika. Mnajua hilo. Ikiwa tunaishi kwa kutumia kodi, bili za madeni yatakayolipwa miaka 40 tangu sasa, toka wapi? Tuko wapi? Tunasikia vizuri? Kuna jambo moja tu linaloweza kutendeka. Hilo ni kuzirudisha fedha zote mikononi mwa serikali na kulipa zile zamana. Nasi hatuwezi kufanya hilo. Hizo ni mali ya Wall Street, na Wall Street inamilikiwa na Wayahudi. Zilizosalia ziko Vatican, na Wayahudi wana zile nyingine huko Wall Street na biashara ya ulimwengu. Hatuwezi kurudisha fedha zote. Unasikia huko? Wakati huu muungano utakapokwenda kufanyika, Marekani itashuka uchumi. Uchumi utashuka. Tunasikia vizuri? Na kama wangeweza kufanya jambo hilo, unafikiri hawa jamaa wa whisky na watu wote hawa wa tumbaku ambao mabilioni marabilioni ya dola kwa mwaka, nao wanafutiwa kodi yao yote ya mapato kwa ajili ya takataka ya sinema chafu na vitu kama hivyo. Nasikia vizuri? Hao wote wauzaji wa pombe, wa whisky, wa matumbaku, kodi zote ambazo wanakuaga wanachukuliwa, bili zote. Nabii anasema zinaenda kufanya nini? Masinema za uchafu za Hollywood ndio kwa zinaenda kufanya kazi shetani kwa ajili ya takataka ya sinema chafu na vitu kama hivyo. Nao wanatoka wanaenda huko Arizona na kununua ekari milioni milioni nyingi za ardhi ama maelfu na kuchimba hivyo visima vikubwa kwa dola 50,000 na kuvilipia kwa kodi ya mapato. Nao wangekufunga gerezani usipolipa yako, lakini wao wanawafutia na wanachimba visima na kuleta mabuldoza. Nao wanafanyaje? Wanaanzisha miradi ya ujenzi wa nyumba huko katika kipindi cha pili kwa faida waliopata. Lazima waweke rasilimali na kujenga majumba, miradi huko, kisha wanaziuza kwa mamilioni ya dola. Je, unafikiri jamaa hao watakubali kupatana kuibadili fedha? Unasikia nabii huko?
Ndo sisteme ambao watakaoifanya hii. Wanaangalia wale wote matajiri ambao wako hapa, wanaishi hapa, wanaingia nao, wanaongea nao kwa ajili ya kuweza kuwanyonya zile pesa, zile kodi. Ndo wanaanza kuwauzishia sasa maardhi, sehemu za kulima. Wanachukua mabildozer, zile trakta zile za kulima. Tunasikia vizuri? Zile pesa zao zote mabilioni wanaziweka wapi? Mubiashara ya vilimo na kadhalika. Ndio nabii anasema wakishaweka hivyo, nabii anasema hivyo, wanaanzaje? Wanaanzisha miradi ya ujenzi, wanajenga. Si wako na pesa wale wafanyakazi, wale wafanyabiashara wana pesa, wanajenga. Sasa mtu akitaka kuja kununua, hautanunua tena bei ndogo, wanakuwekea bei kubwa, mamilioni. Ndio nabii anasema wanaanzisha miradi ya ujenzi wa nyumba huko katika kipindi cha pili kwa faida waliopata, zile faida ambayo watakaopata kwa uchumi ambao walienda kufanya wa biashara ya nini, ya kilimo, wanaviingiza kwenye kujenga manyumba. Tuko tunasikia vizuri? Na kujenga majumba, miradi, kisha huko kisha wanaziuza mamilioni ya dola. Kama vile jamaa huyu hapa chini, nani jina lake ni nani? Castro alivyofanya, Fidel Castro. Yeye alifanya jambo moja tu pekee la akili alilopata kufanya wakati huu, wakati alipobatilisha dhamana akazilipa na kuziteketeza. Angalia, lakini hatuwezi kufanya hivyo. Hawa jamaa hawatakubali. Wafanyabiashara matajiri wa duniani wanazishikilia zile rasilimali, hawatakubali wanyang'anywe hizo, ndio kutakuwa vita hapo. Na basi kuna jambo moja pekee la kufanya. Sikia sasa, kanisa Katoliki linaweza kulilipa, ndio pekee lenye fedha, nalo linaweza kulipa na litalipa. Na katika kufanya jambo hili kuzipata, litapatana na Wayahudi. Nasikia huko eh? Kwa ajili ya kurudisha hizi zote rasilimali ambazo zitakuwa zinapotea hizi kwa serikali ya hapa Marekani, baada ya kuona wao wafanyabiashara wanakuwa wagumu kutokuchukua ama kutokubali hela zao ziende ovyo ovyo. Branham anasema kwamba Katolika lina uwezo wa kulipa yale malipo sasa ya ule utajiri wao unatokana na nani? Na Wayahudi. Wanaenda kuchukua mali kwa Wayahudi. Ule umoja huku umoja wa kweli ni wa kuwaiba, kuwapora. Sikie. Na katika kufanya jambo hili kuzipata nini hizo pesa? Ndo hapa nabii anasema kanisa Katolika linaweza kulilipa, ndilo pekee lenye fedha, nalo linaweza kulipa na litalipa. Na katika kufanya jambo hili kuzipata hizo fedha, litapatana na Wayahudi kufanya agano. Nalo litakapofanya agano hili na Wayahudi, nabii anasema sasa, kumbuka, ninayatoa haya kwenye maandiko. Unasikia vizuri? Haiko mawazo ya Branham, ni maandiko, Biblia. Na sasa linapofanya jambo hili na kufanya agano hili, tunaona katika Danieli 8:23 hadi 25. Tupasome. Sikia nabii. Danieli sura ya 8:23 inasema hivi, 23 hadi 25. Tunaanza fika mwishoni wa kumaliza. Okay, muda wetu unaisha. Na Biblia inasema hivi, Danieli sura ya 8 Biblia inasema hivi: na wakati wa mwisho wa ufalme wao Wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno. Nasikia huko eh? Lakini si kwa uwezo wake mwenyewe, naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha, ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo, naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu. Na kwa mashauri yake atafanikisha ila mkononi mwake, naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake, naye atawaangamiza wengi katika hali yao ya salama. Naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu, lakini atavunjika bila kazi ya mikono. Unasikia huko eh? Unasikia hiyo profesi? Ah, Danieli ndio maana alitamani avijue hivi. Kwanza vitu vikali sana. Mimi nakwambia hii ni somo kubwa hii. Hii hapa. Sifikiri eti tunasoma soma hapa ni kwa miza. Somo kubwa hii ambayo niko nasoma hapa hii. Hii somo kubwa sana. Branham anasema hivi. Na sasa linapofanya jambo hili na kufanya agano hili, tunaona katika Danieli 8 sura Danieli sura ya 8 na mstari wa 23 na 25, atafanikisha kazi ya mikono. Si ndio Biblia ilisema hapo? Atafanikisha kazi ya mikono. Hapa atafanikisha kazi ya mikono, na kazi ya mikono ni kufanyiza vitu viwandani. Unasikia maana hiyo? Ni maviwanda. Ni kufanyiza vitu viwandani kwa mkono wake. Naye atafanya agano hili na Wayahudi. Na katikati ya miaka hii mitatu na nusu yeye atavunja agano lake. Unasikia huko? Yaani hii agano hii miaka mitatu na nusu ni ya kujenga, ya kuweka agano na Wayahudi. Tena mwii miaka hii atavunja hii agano. Tumalizie hapa. Naye atafanya agano hili na Wayahudi, na katikati ya miaka hii mitatu na nusu yeye atavunja agano lake mara tu atakapojikusanyia vitu hivi pamoja na kufungasha pesa zote za Wayahudi, zote za Wayahudi. Basi atakapofanya jambo hilo, lo jamani, lo jamani, Nabii anasema yeye anaitwa mpinga Kristo mpaka mwisho wa wakati wa kanisa, kwa maana yeye na watoto wake wanampinga Kristo pamoja na neno. Mtu huyo anaitwa mpinga Kristo. Naam, yeye atashikilia fedha hizo ambazo aliziiba wapi? Kwa Wayahudi. Na hapo ndipo mahali nadhani atakapoingilia. Hebu kidogo ninaposema jambo hili, alafu nataka kuliendea tena mnamo muda mfupi. Yeye anaitwa mpinga Kristo na ataitwa mpinga Kristo machoni pa Mungu mpaka wakati wa mwisho. Sasa lakini basi yeye ataitwa kitu kingine. Basi Danieli sasa atakaposhika fedha zote ndipo atavunja agano hili na Wayahudi, kama tu vile Danieli hapa alivyosema yeye angefanya katikati ya nusu ya juma la mwisho la yale majuma 70 ya Danieli. Unasikia huko nabii? Katikati ya nusu ya juma la mwisho la yale majuma 70 ya Danieli, ndipo ndugu atafanya nini? Sikia sasa, Ataongoza biashara zote ulimwengu, ataongoza biashara zote za ulimwengu na uchumi wake. Atafanya mkataba na ulimwengu. Unasikia huko? Wafanya biashara wote wa dunia wote watakuwa chini ya mamlaka yake. Yeye atafanya agano. Tunasikia vizuri? Ataongoza biashara. Yaani hautauzisha bila saini yake, hautafanya hiki bila saini yake. Itafikia hii wakati. Wewe subiri tu. Ataongoza biashara zote za ulimwengu na uchumi wake. Atafanya mkataba na ulimwengu, maana yeye atashikilia utajiri wote wa dunia kabisa. Na katika kipindi hicho hao manabii wawili watatokea na kuwaita wale 144,000. Si Musa na Elia huyu. Basi ni nini kitakachotukia? Ndipo alama ya mnyama ya Ufunuo 13 itaanza, kwa sababu yeye anashikilia uchumi wote, biashara na kila kitu cha dunia. Basi jambo gani linalotukia? Ile alama ya mnyama itaingia, kwamba hakuna mtu awezaye kuuza au kununua ila yeye aliye na alama ya mnyama. Unasikia huko eh? Ndo sasa atakuwa alama ya, ndo atakuwa mnyama mwenyewe sasa. Hautaenda Walmart kununua kitu kama una kadi yake. Unasikia vizuri? Hautafanya biashara hapa duniani ya kusafiri kwenda huku na kule kama hauna karte, kama kujiunga kwenye mambo yake, kwa sababu deja atakuwa ishachukua utajiri wa ulimwengu wote, kwa sababu Branham alituambia hapa kwamba walio matajiri ulimwenguni kote ni Wakatolika na wanani na Wayahudi. Kwa hiyo huu muungano ambao atakaofanya hapo utakuwa kwa ajili ya kuiba, kuchukua pesa, utajiri wa Wayahudi. Akishaumiliki, sawa? Akishaumiliki yeye Rumi ndo anatawala ulimwengu sasa, ndo atafanya mkataba na ulimwengu. Yashakuwa na mali zote, utakataa tena? Pesa utazipata wapi? Unasikia vizuri? Na Bwana abariki hayo machache. Nabii anasema ndipo atakuwa sasa mnyama kweli kweli. Ndio Ufunuo 13 inaenea sasa, inatimia kimwili, unaanza kuona hivi hakuna kununua bila alama ya mnyama, bila kadi ambayo iko na mambo yake. Lakini leo hivi bado anafanya kiroho, watu hawajaelewa kwa sababu ni mambo ya kiroho, labda wanatai ndio wanajua kitu gani kinaendeka, na hivi vyote vitakuja kufanyika. Bibi harusi haiko hapa. Tusimame. Ndugu, funga hapo.